Ukiona penzi zuri kwanza kunongonezana kwa wingi, penzi jipya raha kiukweli. Uongo uongo?
La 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 sana.
Eh? Raha sana eh? Unazungumziaje penzi jipya?
Ah, fresh.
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 Umemsahau yule XX wako yule?
Sana.
Sha wote. Yaani kwa kwanza nilikuwa sina ex.
Wote. Unahisi rangi nyeusi unaipenda au uipendi?
No, napenda rangi zote.
Sana sana nyeupe.
Hapana, zote huwa nazipenda.
Kwa mfano shemeji hapa kafuga rasta, utampenda umpendi?
Nitampenda kwa sababu kaamua kufuga rasta, nitampenda, yes.
Ukumbuki hata zamani kidogo nini?
Nakumbuka.
Unakumbuka nini? Zamani kabisa shemeji. Au tusizungumzie zamani kwa sababu sio mazuri.
No, nakumbuka vitu vingi, yani utu, kujali.
Kwa mfano kipindi kama hiki ambacho mlikuwa mnatoka, kwa mfano kama kwenye birthday kama hizi, ukumbuki chochote kwamba ulikuwa unakuja naye?
No, nakumbuka. Kwa nini sikumbuki? Nikisema sikumbuki nitakuwa mwongo. Nakumbuka.
Unahisi Mama Steve amebadilisha maisha yako kiasi gani?
Kiasi kikubwa sana.
Kiasi kubwa.
Yeah.
Mfanya biashara mwenzako au mapenzi tu?
Ah, yote kuna mapenzi, kuna biashara, lazima unajua kwenye mapenzi uweze yani unaelemea mapenzi tu. Lazima kuwe kuna kitu fulani mnafanya pia ili muendelee na maisha mengine. Yeah.
Umetoka leo umependeza vizuri kuanzia juu, kuanzia chini mpaka juu, si ndio? Kuna idea yoyote kutoka kwa shemeji kwamba vaa hivi?
Yes.
Kweli? Kwa mfano mtu akikwambia hujapendeza utamlaumu au utamlaumu?
No, siwezi kumlaumu kwa sababu akiniambia nimependeza, ni kwangu inakuwa okay, wow, nimependeza. Kwa wengine
Okay, sawa. Nakumbuka kuna kipindi watu walisema bana, Mama Steve silaha yake kubwa jicho.
sio jicho tu, hadi mapenzi.
Mapenzi na nini?
Na jicho.
Sio jicho, hadi mapenzi.
Mapenzi na jicho. Kwa hiyo jicho la Mama Steve alikuvutia.
Ah, ananivutia. Ah, huyu kila kitu ananivutia. Ananivutia kila kitu.
Nini tu?
Ambacho ninacho siwezi kukitoa. Unataka kuniambia girlfriend wako amekupendea nini?
Sasa sijui. Sema
Amenipendea nini?
Kila kitu yani ulichokuwa nacho.
kila kitu. Sawa. Basi hata mwambie maneno ya mwisho Baba Steve kwamba sirudi tena.
Hapana, baba Steve atabaki kuwa baba mtoto wangu, yani siwezi kumdharau, siwezi kumvunjia heshima.
Baba Steve.
Ni mwanaume ambaye ameni.
Kwa hiyo hatufikiri chochote wala hujajilaumu chochote. Penzi jipya raha. Mimi naomba niwaache.
Haina no.
Mmependeza sana. Haya, asante sana.
Asante.
Haya. Kwa mfano zile kwamba mtu huyu ka confirm, huyu haja confirm. Baada ya kuona Mama Steve ka confirm atakuwa kwenye birthday ya Wolper, ulijisikiaje?
Kitu cha kawaida kwa sababu mimi nimekuja kama mtu mburudishaji.
Ndio.
Na niko kwenye biashara yangu, nimezungumza biashara yangu, niko kwenye stand yangu, niko kwenye mazingira yangu ya kikazi. Vilivyobaki ni maisha mengine mtu anaendelea. Kwa na sidhani kazi yangu kama inaingiliana na mtu yote. I own myself. I think I'm fine.
Sawa sawa. Ukipata nafasi ya kupanda kwa kumuonyesha tu best girl kwa maana ya Wolper, si ndio? Kuna nyimbo ambazo ukibahatika kuziimba, kuna moja ambayo utaimba ambao anaipendaga Mama Steve hata kidogo,
No, nyimbo zangu zinapendwa na watu.
lakini pia Mama Steve kuna nyimbo alikuwa anaipenda.
Huenda sijui. Sijui huenda.
Ukumbuki?
Sikumbuki. Na naweza kapenda kwa sababu ni vitu vya kawaida, mtu kupenda nyimbo zangu, hata mtu wa kawaida anaweza kapenda. Hata anaweza kapenda, ni vitu vya kawaida.
Ikitokea amekuja kukuzawadia umeimba vizuri, unapokea.
Ni vitu vya kawaida tu. Kama kawaida, sina ubaya na mtu.
Mwambie chochote basi tu akisikia.
Nawapenda sana watu wote. Thank you very much.